Usiogope, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi.
Habari ya mganga.
Hapana kusalimia kijana, hapana kusalimia.
Ndio mganga.
Umefika kwa mganga Chulo.
Ndio.
Wewe ni mwanafunzi.
Ndio mganga.
Wewe ni mwanafunzi wa kidato cha 4.
Ndio.
Una matatizo.
Nina shida kubwa sana mganga. Nilikuwa naomba sana unisaidie.
Kijana, ndiyo mimi nimekuelewa shida yako.
Nisaidie.
Ndiyo, unataka mganga Chulo aweze kukusaidia.
Mganga bana.
Ndiyo.
Mimi shida yangu ni hivi.
Ndiyo. Mimi nimekuelewa shida yako.
Ndiyo mganga, sasa nilikuwa naomba unisaidie sana.
Hakuna wasiwasi, hakuna kuogopa.
Ndiyo.
Usiogope, hapo umefika kwa mganga Chulo.
Ndiyo mganga.
Na mimi ndio mganga Chulo mwenyewe.
Nakuaminia.
Na nimesema nitakusaidia.
Na unajua kesho tunaanza mtihani wa kitaifa.
Ndiyo, hiyo najua shida yako, nimeelewa kwamba kesho nyinyi mnakalia mtihani wa kitaifa.
Lakini sasa shida yangu mganga ni kuwa sijasoma kitu mganga, sijasoma kitu.
Hujasoma kitu.
Sijajitayarisha yani kufanya huo mtihani na sijui itakuwaje yani kabisa.
Ndiyo.
Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie bana, nikifika pale bana ule mtihani kila kitu yani naona tu ni rahisi tu, mimi nafanya tu nikifanya yani na
Kuelewa.
Nataka unisaidie bana mganga.
Nimekuelewa. Sawa sawa kijana, usiwe na wasiwasi.
Na mganga.
Wewe ni mwanafunzi wa kidato cha 4.
Ndiyo.
Na akilini mwako kabisa hamna kitu wewe unaweza ukajibu mtihani.
Kabisa, yani hata sikumbuki kitu nilichofundishwa mganga.
Sema Tawire.
Tawire.
Hujasoma.
Mimi sijasoma mganga.
Na mtihani umefika.
Mtihani umefika ni kesho tayari na hata sasa nimekorogeka.
Una tatizo, una tatizo. Kijana wewe ni bonzo. Sema Tawire.
Tawire.
Sema Tawire.
Tawire.
Kubali wewe ni bonzo. Sema Tawire kijana.
Tawire, Tawire mganga.
Mimi usishindane na mimi manake nishakueleza na wakulu wako karibu kuniambia.
Ndio mganga.
Wewe wenzako wakisoma darasani, wewe umekuwa ukichungulia na dirishani. Chuma unacho.
Mganga ni kama umejua. Umejuaje mganga?
Naelewa, wakulu wameniambia kijana, wewe ulikuwa unasoma siku moja kwa mwezi darasani.
Mimi hata darasa lenyewe nilikuwa sihudhurii kabisa.
Kijana ulikuwa unasumbua walimu. Kijana ulikuwa upendi kusoma.
Lakini mganga sasa unanisaidiaje hapa na mtihani ni kesho?
Kwani nakuchamba?
Mtihani ni kesho mganga.
Sawa, kwani nakuchamba? Nakuuliza nakuchamba?
Lakini mganga sioelewa tena haya maneno bana, lazima afanyike, si ni vijana.
Kijana changamuka, unaongea na mganga Chulo.
Sawa mganga.
Wacha sasa niongee na mkulu anisikilize.
Naam.
Ni shida yangu kwamba nitakusaidiaje kijana.
Ndiyo mganga.
Wacha niongee na mkulu, ni kwamba hapa hakuna jambo lolote linashindikana. Wacha niongee na mkulu, nimsikilize mkulu ataniambia nini. Ai, fungani nyumba na magogo mkauze sheria we. Piga simu ya uwanga, piga simu ya uwanga. Afungani nyumba na magogo mkauze sheria we. Piga simu ya uwanga, piga simu ya uwanga. Alo mkulu. Ewe mkulu. Mkulu. Afungane nyumba na magogo mkauze sheria we. Piga simu ya uwanga, piga simu ya uwanga. Alo mkulu. Ndio. Samahani kwa huu muda wa jioni jioni. Ni mimi mwenyewe mganga Chulo. Ndiyo mkulu. Haya, kijana huyu ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Yaani kiufupi yeye ni mtahiriwa.
Yesu!
Sorry, mkulu. Huyu kijana sio mtahiriwa, ni mtahiniwa. Ni mtahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu 2024.
No.
Lakini kijana hajasoma, kijana hajui kitu kabisa. Kijana haungi, haoni.
Yesu!
Anataka msaada wako mkulu. Ndio maana amekuja kwa mganga Chulo. Ndio.
No.
Ndio, hiyo ni kazi ndogo sana. Nimwasikiliza makumulu munyomo temeni mwalimu wama.
Na mimi mjama ngama chumulomo siwezi kukusemea ma. Sawa. Haya. Haya mkulu. Thank you. Nisikia vizuri.
Ndio mganga.
Nimeongea na wakulu.
Ndio mganga.
Na wakulu wa hapa wa Pemba wameniambia niongee na mkulu wa Uingereza, yeye ndo masomo yote yamelala. Education is sleeping there.
Education is sleeping there.
Ndio. Unanipata vizuri? Wacha niongee na mkulu wa Uingereza nisikie ataniambia nini, anipe masharti yako ndio uweze kufaulu mtihani wako wa kidato cha 4.
Kwa hiyo ukishaongea naye nitakuwa mambo yangu shwari.
Mimi yeye naongea na yeye ananipatia wewe masharti ya kufanya.
Ndio.
Ndio wewe ndio ukafanya hayo masharti na utafanikiwa.
Mganga, ukifanya hivyo mbona fresh?